Spika wa Bunge la Kitaifa Moses Masika Wetangula na Mwanasheria Mkuu Justin Muturi wamekashifu vikali uamuzi wa Mahakama ya Upeo uliotoa idhini kwa muungano wa wapenzi wa jinsia moja kusajiliwa kihalali humu nchini. Haya yanajiri huku mwanasheria ama wanasheria wakikiri kuwa ni vigumu kubatili uamuzi huu wa Mahakama ya Upeo. Mahakama ya Upeo ilitoa idhini kwa muungano wa wapenzi wa jinsia moja kusajiliwa kihalali humu nchini. Majaji watatu Philomena Mwilu, Smokin Wanjala na Njoki Ndung'u walitoa uamuzi wakiegemea upande wa kundi hilo, huku Mohamed Ibrahim na William Ouko wakiwa na maoni kinzani.
Achilia hii confusion, utakuja kugundua watu wengine wakora wameweka hata hii mambo tunazungumzia kwa curriculum yetu, kufundisha watoto wetu mambo ya uchafu, kwa sababu katiba yenye wewe na mimi tulikaa Naivasha tukiandika, na Mama Karinda wewe ulikuwa na sisi, ile katiba ya kwanza ilianguka kwa sababu ya uzushi ya kwamba ilikuwa inakubalia mashoga. The first referendum was defeated because of a rumor. It was not even true. It was just a rumor that this new constitution is allowing perversion in our society. Wananchi hata walikuwa hawasomi. Ukikutana mwananchi anasema katiba gani ile ya mashoga, tupa nje. Ikaanguka. Tukaenda Naivasha tukaandika, na mimi na Muturi na timu ya mawakili. We went through every sentence, every comma. Hata nyinyi mabishop ndio mlisema don't leave anything to doubt. Say people get married only to a person of the opposite sex. We didn't just want to say marriage. Mabishop hawakukubali. So sasa hii mambo yenye nakuja hii, Bwana Attorney General, wewe ulizungumza, nashukuru hao wabunge wetu wote, na nyinyi hapa mko na wabunge kali. Hao wabunge wenu hakuna mmoja hakuongea, walitoa misimamo kali kutetea jamii.
Hiyo authority ya mahakama imetokana na nyinyi. So it means therefore, even as you exercise that judicial authority, you must strive to understand what the people desire, what the people want. Na huwezi kusema ati these are rights. It's true, we can disagree, na ni muhimu, ni sawasawa, but you must consider what is the overwhelming opinion on a matter of the people. Where is the public directing us? Kwa sababu the authority you are exercising is derived from them. It's derived from the people. Kwa hivyo yangu nataka kutoa shukurani kwa makanisa wamekuwa na indeed dini zote. They have really spoken, and therefore labda ni yule ambaye hasikii, eh? Labda yule hasikii ndiye amebakisha. But we've been discussing, and I'm sure we're going to continue to discuss with my brother. I believe we have a solution.